Unafarijika, mimi nafurahi sana na watu wengi hawamjui Hamisa.
Mm.
Unajua sisi kwenye mitandao tunachohukumiwa na tunavyoishi ni tofauti.
Mm. Sawa sawa.
Hamisa kwangu ni moja ya wanawake niseme mahiri, ana akili, alafu yuko cooperative.
Mm.
Mimi Hamisa hajawahi kukosa shughuli yangu yoyote yoyote, hata iwe ndogo kiasi gani, nikimwambia anakuja.
Sawa. Sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu ni faraja. Lakini Aziz toka amekuja hapa amekuwa kijana wangu mahiri, ananiheshimu, ananipenda.
Mm. Sawa sawa.
Sasa mnapoona kapwe na hii hatuwezi kuiacha, na kwangu mimi leo ni siku nzuri sana kumwona mwanamke kama Hamisa anaingia katika ndoa, kwangu ni faraja.
Mm. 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 Sawa sawa.
Na kaka, umesema hapo kwamba Hamisa amepitia changamoto nyingi, labda ni moja kati ya nyingi ambazo unazifahamu wewe, ungetuhabarisha na sisi kuona kwamba sasa imekuwa kukamilika. Kaka Haji Manara,
Kama uzijui basi siwezi kuanza kuzungumzia kuzungumza basi kwa maandishi wa ajabu sana, siwezi kujibu.
Sawa sawa. Uliposti utani kwamba bado nyakati za kula honeymoon haziishi, kila siku penzi linazidi kuwa la moto.
Sisi tumekubaliana tufurahie maisha ya ndoa. Ndoa sio kugombana gombana kwenye mitandao, ndoa sio kutengeneza drama drama. Sisi kwetu ndoa ni furaha na tumekubaliana hivyo.
Mm. Mm.
Wote tumepitia changamoto za ndoa, wote raha na karaha za ndoa.
Mm.
Kabla ya kuoana tulikubaliana tukapeane furaha, na ndicho tunachokifanya.
Sawa sawa. Sahihi kabisa.
Na pia umehudhuria ndoa nyingi sana za mastaa, though pia Diamond Platnumz kuna uwezekano mwaka huu kuoa.
Sasa swali hilo nadhani ungemuuliza Diamond. Mimi sistahili, sidhani kama nastahili, utakuwa unanikosea.
Sawa sawa. Sawa.
Ningetamani rafiki yangu aoe, ningetamani sana aingie katika ndoa, lakini sasa lini ataoa, ataoa au haoe, sidhani kama ni swali.
Mm. Mm. Mm.
Kugusia labda kidogo kwamba nataka kuoa. Yeah.
Yes, anayo dhamira, unaiona dhamira yake, lakini lini, muda gani, tusubiri. Ataoa inshallah, hawezi kukaa vile siku zote, kuna siku ataoa mwenyewe atakapoamua, mimi nataka kuoa, ataoa, na tumuombee dua aoe, kwa sababu ndoa ina raha. Unaona ninyi hapa mna raha.
Mm. Sawa sawa.
Yeah, kweli.
unaonekana kaka.
Na pia
Mimi nataka nijue ulisema kwamba leo ZAYLISSA atapendeza na kweli amependeza kweli kweli. Gharama zake za mavazi, japo leo uliandika kama utani kwenye ukurasa wako wa Instagram kwamba atavaa kibwaya na nini, lakini tumeona ameng'aa na wewe umeng'aa.
Ngoja niwaambie, mimi nishavuka level za kuanza kutaja alichovaa mke wangu. Yaani hizo ni level za watoto sana. Mimi mkubwa brother, lazima ujue na hadhi na haiba ya kubwa.
Mm.
Nianze kutaja mavazi ya huyu alafu baadaye mwanze kutupa majini. Mwacheni alichokivaa, kama mnaona amependeza sawa, ukiona hajapendeza basi, lakini sianzi kusema kiatu milioni 8, wigi si la, hapana, shavuka level hizo za watu machale machale.
Eh, sawa sawa.
Mimi nishavuka katika level hizo za kujadili mavazi na kupendeza kwa mke wangu.
Na leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana,
Kwa hiyo mwanzoni mwaka 2000 na
Always, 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 always.
yani tabasamu, lakini pia
Usiseme leo, sema always.
always.
Always. Mimi sijai kuwa na yani always nakuwa na furaha.
Sawa sawa. Mwanzoni mwaka 2024 tulishuhudia jambo lako kubwa hapa Haji Manara. Tunaweza tukawa sahihi tukisema umekuwa kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii, na kwako ZAYLISSA inaweza kuwa pia kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii wenzako kwenye industry ya movie, na wao kuwa wanakubali kuolewa mara baada ya kuona utayari wenu pia.
Siwezi kusema kwamba mimi na inspire, wala siwezi namjibia mke wangu, wala sisi hatufanyi inspiration. Sisi tumeoana kwa sababu ni sheria ya dini.
Sawa sawa.
Sheria ya dini haitutaki kuzini. Mke wangu na mimi tumekubaliana tutafanya inspiration ni labda 5 to 10%, lakini kwanza kubwa ni sheria ya dini na sheria ya nchi. Kwa hiyo
Basi kwa kumalizia, ushauri na saha, dua njema.
Amin, Mungu awajalie na nyinyi waandishi muoe.